أَلَمْ تَرَ إِلَى رَبِّكَ كَيْفَ مَدَّ الظِّلَّ وَلَوْ شَاءَ لَجَعَلَهُ سَاكِنًا ثُمَّ جَعَلْنَا الشَّمْسَ عَلَيْهِ دَلِيلًا.
Je, uone jinsi Mola wako mlezi anavyokitandaza kivuli? Na angelitaka angelikifanya kikatulia tu. Kisha tumelifanya jua kuwa ni kiongozi wake.
ثُمَّ قَبَضْنَاهُ إِلَيْنَا قَبْضًا يَسِيرًا.
Kisha tunakivutia kwetu kidogo kidogo.
وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ لِبَاسًا وَالنَّوْمَ سُبَاتًا وَجَعَلَ النَّهَارَ نُشُورًا.
Naye ndiye aliyekufanyieni usiku kuwa ni vazi na usingizi kwa mapumziko, na akakufanyieni mchana ni kufufuka.
وَهُوَ الَّذِي أَرْسَلَ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَهُورًا.
Naye ndiye anayezituma pepo kuwa bishara njema kabla ya rehema yake, na tunayateremsha kutoka mbinguni maji safi.
لِنُحْيِيَ بِهِ بَلْدَةً مَيْتًا وَنُسْقِيَهُ مِمَّا خَلَقْنَا أَنْعَامًا وَأَنَاسِيَّ كَثِيرًا.
Ili kwa hayo tuihuishe nchi iliyokufa na tuwanyweshe wanyama na watu wengi tuliowaumba.
وَلَقَدْ صَرَّفْنَاهُ بَيْنَهُمْ لِيَذَّكَّرُوا فَأَبَى أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا.
Na kwa yakini tumeisarifu kati yao wapate kukumbuka, lakini watu wengi wanakataa ila kukufuru.
وَلَوْ شِئْنَا لَبَعَثْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ نَذِيرًا.
Na tungelitaka tungelipeleka katika kila mji mwonyaji.
فَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَجَاهِدْهُم بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا.
Basi usiwatii makafiri na pambana nao kwayo kwa jihadi kubwa.
وَهُوَ الَّذِي مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ هَذَا عَذْبٌ فُرَاتٌ وَهَذَا مِلْحٌ أُجَاجٌ وَجَعَلَ بَيْنَهُمَا بَرْزَخًا وَحِجْرًا مَحْجُورًا.
Naye ndiye aliyezipeleka bahari mbili, hii tamu mno na hii ya chumvi chungu, na akaweka baina yao kinga na kizuizi kizuiacho.
وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ مِنَ الْمَاءِ بَشَرًا فَجَعَلَهُ نَسَبًا وَصِهْرًا وَكَانَ رَبُّكَ قَدِيرًا.
Naye ndiye aliyemuumba mwanadamu kutokana na maji, akamjalia kuwa na nasaba na ushemeji. Na Mola wako mlezi ni muweza.
وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنفَعُهُمْ وَلَا يَضُرُّهُمْ وَكَانَ الْكَافِرُ عَلَى رَبِّهِ ظَهِيرًا.
Na wanayaabudu badala ya Mwenyezi Mungu yasiyowafaa wala yasiyowadhuru. Na kafiri daima ni msaidizi wa kumpinga Mola wake mlezi.
وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا مُبَشِّرًا وَنَذِيرًا.
Nasi hatukukutuma ila kuwa ni mbashiri na mwonyaji.
قُلْ مَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ إِلَّا مَنْ شَاءَ أَنْ يَتَّخِذَ إِلَى رَبِّهِ سَبِيلًا.
Sema, sikukuombeni ujira juu yake, ila atakaye na ashike njia iendayo kwa Mola wake mlezi.
وَتَوَكَّلْ عَلَى الْحَيِّ الَّذِي لَا يَمُوتُ وَسَبِّحْ بِحَمْدِهِ وَكَفَى بِهِ بِذُنُوبِ عِبَادِهِ خَبِيرًا.
Na mtegemee aliye hai ambaye hafi, na umtukuze kwa sifa zake. Na yatosha kwake kuwa yeye ni mwenye habari za dhambi za waja wake.
الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي 6 أَيَّامٍ ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ الرَّحْمَنُ فَاسْأَلْ بِهِ خَبِيرًا.
Ambaye ameziumba mbingu na ardhi na viliomo ndani yake kwa siku 6. Kisha akatawala juu ya arshi, Ar-Rahman, mwingi wa rehma. Uliza habari zake kwa wamjuae.
وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنُ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَزَادَهُمْ نُفُورًا.
Na wanapoambiwa msujudieni Ar-Rahman, wao husema, ni nani Ar-Rahman? Je, tumsujudie unayetuamrisha wewe tu? Na huwazidishia chuki.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Tumesimamisha dalili za tauhidi, upweke wa Mwenyezi Mungu za kuongoa wenye akili. Hebu kiangalie kivuli, Mwenyezi Mungu amekitandaza na akakifanya kimetulia mwanzo wa mchana, kisha tukalipeleka jua likaondoa pahala pake kwa mwako wake, likawa jua ni kama ndilo linaongoza kivuli. Bila jua kivuli kisingelijulikana, na lau kuwa Mwenyezi Mungu angependa, angelikifanya kivuli kitulie vile vile kimeongangania watu na yakaharibikia maslaha yao na mambo yao. Je, huoni jinsi Mola wako mlezi anavyokitandaza kivuli? Na angelitaka, angelikifanya kikatulia tu. Kisha tumelifanya jua kuwa ni kiongozi wake. Aya hii inadhihirisha hima ya Muumba na uwezo wake. Kwani kutandaza kivuli kunaonyesha mzunguko wa dunia na kuinama kwa msumari kati ya axis wake. Na lau kuwa ardhi, yani dunia, ingelitulia tu, haitaharaki kulizunguka jua, na pia ikawa haizunguki wenyewe kwa wenyewe juu ya msumari kati wake, basi kivuli kingelitulia, na mwako wa jua ungelipiga juu ya nusu ya dunia, na nusu ya pili ikabaki ni usiku, moja kwa moja. Hayo yangelileta hitilafu kubwa za baridi na joto, na ingelipelekea kutoweka uhai kabisa katika dunia. Na kadhalika, ingelikuwa hii ni hali ya dunia, basi kivuli kingelitulia. Na haya pia yangetokea ikiwa muda wa kuzunguka ardhi juu ya msumari kati wake ndiyo muda ule ule muda wa kuzunguka kwake kulizunguka jua. Yaani siku moja ikawa sawa na mwaka mzima. Lakini hapana awezaye kufanya hayo isipokuwa Mwenyezi Mungu. Haya licha ya kuwa kivuli nafsi yake ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu aliviumba vitu vyote vya penyeza mwangaza transparent, kisingelikuwapo kivuli na vitu visingelipata fursa ya kuwapo ambavyo vinahitajia kivuli. Na kukiondoa kwetu kivuli ni kwa taratibu, kwa kipimo. Hakukuwa kwa mara moja, na katika hayo yapo manufaa kwa watu. Na katika ishara za tauhidi ni kuwa tumeufanya usiku ni stara kwa kiza chake, ndani yake wanaingia viumbe, ukawazunguka kama inavyozunguka nguo kwa mwenye kuivaa. Na tukawatengenezea malazi ikawa ni mapumziko kupumzika na machofu. Na kwa mwangaza wa jua wanazinduliwa watu watafute maisha yao na riziki zao. Na yeye ndiye alizifanya pepo zimtumikie, zikasukuma mawingu, nayo yakawabashiria watu itakuja mvua ambayo ni rehma itokayo kwake kuendea wao. Na hakika sisi tunateremsha kutoka mbinguni maji safi yanayosafisha kuondoa najisi na uchafu. Na tunayateremsha kutoka mbinguni maji safi. Katika aya hii tukufu Mwenyezi Mungu anawasimbulia watu kwa kuwateremshia maji yaliyo safi kutoka mbinguni. Na aya hii inafahamisha kuwa maji ya mvua katika asili ya kuumbwa kwake ni maji safi kabisa. Na juu ya kuwa baada yake yanabeba takataka nyingi katika anga, lakini bado yamo katika daraja ya usafi. Tunaiteremsha mvua kwa sababu makulima yapate kumea na kukua, na ardhi ipate kufufuka baada ya kufa kwake, na wanyweshwe watu na wanyama walioumbwa. Na hii Qurani tumeibainisha na tumeisarifu, tumeifanya ili watu wamkumbuke Mola wao mlezi na wawaidhike na watende kwa mujibu wake. Lakini wengi wa watu wanakataa isipokuwa ukafiri na inda tu. Na lau kuwa tumetaka basi tungelimpeleka muonyaji kwenye kila mji. Basi jitahidi na wito wako na wacha maneno ya makafiri na tupilia mbali wanayaleta. Naendelea na kulingania kwako kwa haki na kufikisha ujumbe wa Mola wako mlezi.
Na wao wakiupinga wito wako na wakawavamia waumini, basi wapige vita na kwa hayo pigana jihadi kubwa. Na Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziendesha bahari mbili, bahari ya maji matamu na bahari ya maji ya chumvi. Na akafanya njia ya kila moja inakaribiana na nyingine. Na juu ya hivyo maji yao hayachanganyikani. Hiyo ni neema na rehma kwa watu. Naye ndiye alizipeleka bahari mbili, hii tamu mno na hii ya chumvi chungu. Na akaweka baina yao kinga na kizuizi kizuiacho. Yamkini aya hii inaashiria neema ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake kwa kutochanganyika maji ya chumvi yanayopenya kutoka baharini kwenye miamba ya karibu na mwambao na maji matamu yanayopenya kutoka bara yasichanganyike kwa ukamilifu na hali nayo yanakutana. Matamu yanakuwa yako juu ya maji chumvi kama kwamba baina yao pana kinga kinachozuia haya yasiingiane na haya, na kizuizi kizuiacho, yani kizuizi chembamba tusichoweza kukiona. Na haya si tu, bali ipo kanuni madhubuti na hukumu mahusiano haya, na inayo ya hukumu kwa maslaha ya wanadamu wanaokaa katika maeneo hayo. Na maisha yao yanategemea kuwepo hayo maji matamu, kwani imethibiti kuwa tabaka ya maji matamu yaliyoko juu huzidi unene wake kwa mujibu wa kuzidi usawa, yani level wa bahari kwa mpango maalum. Hata inakuwa yawezekana kuhesabu kina cha mwisho cha maji matamu ambayo yamkinika kuyapata. Kwani hiyo ni sawa sawa na kadri ya ikhtilafu baina ya usawa wa ardhi na usawa wa bahari mara 40. Na Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba kutokana na manii hawa watu na akawajalia wanaume na wanawake waliohusiana kwa nasaba ya kuzaana na kwa ushemeji wa kuoana. Na Mwenyezi Mungu ni muweza kwa atakayo, kwani kwa hiyo hiyo manii ameumba namna mbili mbalimbali. Na baada ya ishara hizi zenye kuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anastahili kuabudiwa na kwamba hapana Mungu isipokuwa yeye, wanatoka kikundi cha watu kuabudu masanamu yasiyowafaa wala kuwadhuru. Na hawa kwa kujua kwao haya wanamsaidia shetani na yeye anawapoteza. Basi hao inakuwa wanasaidiana katika kuipinga haki ambayo Mwenyezi Mungu anawaitia. Na ewe nabii, huna jukumu ila kufikisha hayo uliotumwa basi, na kuwabashiria pepo waumini na kuwahofisha makafiri kwa haya watoyakuta. Baada ya hayo huna jingine unalotakiwa. Na waambie, hakika mimi sitafuti kwa huku kukuitieni mufuate Uislamu ujira wowote wala malipo. Ila nilitakalo ni mwongoke na muifuate njia ya haki mrejee kwa Mola wenu mlezi. Na katika mambo yako mtegemee Mwenyezi Mungu aliye hai, ambaye hayumkini kufa, na mtakase na mtukuze kukuzisifu neema zake. Na waachilie mbali waliotoka kwenye njia, kwani Mwenyezi Mungu anawajua vyema na atawalipa kwa dhambi zao. Na Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi na vilio baina yao kwa siku sita. Naye ametawala juu ya arshi, kiti cha enzi, cha ufalme wote na madaraka yake yameenea kila kitu. Na yeye ndiye mwingi wa rehma, Ar-Rahman. Na ukitaka lolote katika sifa zake muulize, ajuaye atakujibu. Naye ni Mwenyezi Mungu mwenye hikma, ambaye ameziumba mbingu na ardhi na viliomo ndani yake kwa siku sita. Kisha akatawala juu ya arshi Ar-Rahman mwingi wa rehma. Ulize habari zake kwa mjuae. Hizo siku sita ni usemi wa Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka kueleza wakati. Na yeye mtukufu ndiye mwenye kujua zaidi kipimo cha hiyo siku. Na kwa upande wa elimu za sayansi, kazi ya kuumba ulimwengu unahitaji kupita vipindi na viwango mbalimbali. Na mbingu na ardhi na viliomo ndani yake ni ishara ya vyombo vyote vya mbinguni, nyota na jua, sayari, miezi, mavumbi, gesi za namna mbalimbali, na nishati yani energy, na vyote hivyo vinavyofanya ndio ulimwengu wa duniani na angani. Na kwa kuupanga ulimwengu wote, yani uumbaji wote kwa tafsiri ya ukamilifu inayokusanya kila kitu, ndio inaweka wazi utawala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu juu ya ulimwengu kwa jumla na kwa tafsiri.
Uliza habari zake kwa ajuaye. Katika kifungo hichi cha aya hii tukufu pana uongozi wa kisayansi kutokana na Mwenyezi Mungu, kuonyesha dharura ya uchunguzi na utafiti wa mambo yanayoonekana ya uumbaji na mipango yake tuyangalie ndani, ili tujue siri za uwezo wa Mwenyezi Mungu katika kuanzisha huu ulimwengu. Na wakiambiwa hawa makafiri, mnyenyekeeni Ar-Rahmani mwingi wa rehma na mumwabudu, wao husema, nani huyo Ar-Rahmani? Sisi hatumjui hata tumsujudie. Basi tukufuate amri yako tu. Na wanazidi kuwa mbali na kutengeka na imani.